Sababu kama mchungaji Mathayo alivyotamka, mimi nilikuwemo kati ya vikundi au kati ya watu ambao tulikuwepo kanisa hili lilipoanzishwa. Na leo asubuhi nilikumbushwa kwamba tulikuwa mnamo watu 50 ambapo kanisa lilianzishwa. Na leo nasikia kwamba kanisa hili lina matawi karibu na 40 inaelekea, halafu waumini mnamo labda 4,000. Si ndio neema ya Mungu hiyo? Mungu inaonekana anafanya kazi. Na leo nimefurahi sana. Mimi nina salamu kutoka familia yangu, wengine wana wafahamu mke wangu Annette au Mama Erika, na watoto wetu wakubwa wana familia zao na wajukuu. Mpaka sasa hivi tumebarikiwa na wajukuu 7 kwa neema yake. 6 tuko nao, lakini mmoja Mungu aliamua kumchukua na kumrudisha tena nyumbani kwake, lakini tunamshukuru Mungu hata hivyo. Nina salamu pia kutoka kanisa langu la Pentecoste Karlstad, Sweden. Wao wako nyuma yangu, wana habari kuhusu nyinyi. Wengi wachache wamewahi kufika, wengi wanawasikia kwa shuhuda mbalimbali, na leo wanawasalimu. Mchungaji kiongozi Sam Bolin, yeye ni mchungaji ambaye amewahi kufika Tanzania lakini hakufika bado hapa Arusha Ngaramtoni, lakini naamini kuna siku atafika. Tuko tunatumika pamoja naye, mimi kama msaidizi wake, lakini pia bado ninaendelea kutumika katika kazi za Ibra za kunipeleka sehemu mbalimbali duniani. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitembea nchi mbalimbali, tumeweza kushuhudia namna Mungu anavyofanya kazi. Na kwa muda mrefu wengi tuliona kwamba kwa nini hatuoni mengi katika nchi yetu ya Sweden, ambapo huko nyuma tunasikia habari ya uamsho wa ajabu na tofauti, lakini kwa kipindi ni kama haikuonekana sana. Makanisa mengine yamebaki wastani, mengine yamefungwa, wachache wanaongezeka. Sijui kama upo, kama wewe umeombea nchi ya Sweden na nchi za Ulaya. Kama upo, naomba unyoshe mkono. Kama ulikuwa unaomba, Mungu akubariki sana. Kama ulikuwa unaomba, endelea kuomba. Kama ulikuwa bado hujaomba, tunaomba ya kwamba mtuombee. Kuna kipindi ambapo Mungu aliwaita kutoka nchi za Ulaya kuja katika bara la Afrika. Waliomfahamu Yesu walikuwa wachache hapa, si ndio? Sasa hivi nafikiri kuna kipindi kimeanza, imeshaanza muda kitambo, lakini inahitaji kuendelea, ambapo ninyi mna wajibu wa kuombea watu na kutuma watu wenu. Tunawaona, tunawatambua, tunawakaribisha. Nimemwonyesha mchungaji hapa, katika kanisa letu tunayo mwanamke bado kijana, asili yake ni Mtanzania, lakini alipokuja alipokuwa mdogo kabisa, yeye ni mtumishi wa Mungu. Mtume Yohana yeye anaelezea katika sura ya kwanza mstari wa 14, neno akaja akakaa miongoni mwetu, tuliona utukufu wake kama huyu mtoto mwana wa Mungu, mwana pekee. Na yeye alikuwa amejaa na nini? Amejaa na neema na kweli, si ndio? Neema na kweli zote mbili. Utakuta kwamba ukichunguza Yesu alivyoendelea, yeye ni kama anaongea, anatembea na miguu miwili. Neema, kweli. Neema, kweli. Mimi sijui wewe kama umewaona, Lakini mimi naona watu nawasikia wengine huwa wao katika Ulaya tunaweza kuwasikia kwamba wao wanasimama tu kwenye neema. Yote ni neema, kwa hiyo hakuna shida, hata tufanyeje, ni neema tu, si ndio? Haya, wanarukaruka na mguu mmoja tu, neema tu. Nikiendelea hapa nitachoka, nikwambie, sio mbali nitaanguka. Halafu kuna watu wengine nawasikia, wanaona wao wanazingatia kweli kweli wenyewe. Hata Biblia zinasema ukweli itawaweka huru. Wanasema kweli, lazima tuongee kweli. Hata na Yesu anakubali. Haya, anaanza wanarukaruka na ile mguu mwingine kidogo, sawa, kama ni kuteremka ni shida, mwishoni utaanguka. Yesu anasemaje? Anafanyaje? Hana namna ya kuelezea, amejaa neema, neema. Sura ya 8 Yohana. Mwanamke analetwa na viongozi mbele ya Yesu. Huyu mwanamke amefanya dhambi. Sheria ya Musa anasema kwamba lazima auawe kwa mawe, si ndio? Wewe unasemaje Yesu? Anaketi pale, anaandika kwenye mchanga. Anawasikiliza, hasemi kitu kwanza. Baadaye wanamchallenge. Sasa unasemaje? Anawaangalia, anasema sawa, ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo aliyepo asiye na hatia mwenyewe awe wa kwanza kutupa jiwe la kwanza. Alafu ananyamaza. Mwanamke anasimama pale, Yesu ananyamaza. Nini inatokea? Inaonekana kwamba moja baada ya nyingine wanaanza kuondoka, wanatupa zile jiwe, mawe zinaanguka tu hapo kwa pembeni, na anayeanza wa kwanza kuondoka ni yule ambaye ana umri kubwa kuliko wengine. Inaonekana kama ile nuru ya Yesu imeanza kumulika ndani yake, anajitambua kwamba ni kweli mimi pia nimefanya dhambi. Mwishoni wote wameondoka, anabaki tu yule mwanamke. Yesu anamuuliza, sasa imekuwaje? Hawajakuhukumu? Hapana. Sawa, hata na mimi sitakuhukumu, lakini kuanzia sasa nenda usitende dhambi tena. Mungu asifiwe sana. Hiyo ni nini? Hiyo ni kukanyaga na miguu yote miwili. Neema kweli. Hata siku moja hakuacha ule ukweli, lakini pia siku moja hakuacha ile neema. Mungu asifiwe sana. Huyu ambaye anaelezewa kuwa mfalme wa amani, yeye ndiyo kichwa ya kanisa. Yeye ndiyo chanzo cha yote, chanzo chako, changu, wote hatungekuwepo kama haingekuwa kwa ajili yake, si ndio? Hii dunia haingekuwepo kama haingekuwa kwa ajili yake. Na Paulo anasema yeye anatakiwa kuwa wa kwanza. Alikuwa wa kwanza, na sisi tunahitaji kutambua katika yote lazima awe wa kwanza. Neema kweli, neema kweli. Tulisoma hapa ya kwamba Paulo anasema ufalme wake, si ndio? Ametukaribisha kuingia katika ufalme wake. Ufalme wako ukoje? Imejengwa juu ya msingi huo, neema kweli. Maana Ndivyo alikuwa amejaa huyu Yesu, na sisi ndivyo tunavyohitaji kupokea. Mimi sijui wewe uko wapi leo katika maisha, sijui umekuwa ukisikiliza sauti zipi, lakini leo ningekuomba ya kwamba uanze kusikiliza zaidi sauti ya Yesu, kweli na neema. Na kama Paulo anavyosema, singekuwa hapa kwa yote yaliyopo, kwa yote niliyojionea, niliyoyaweza. Na tukumbuke kwamba Paulo ni mtume ambayo ameandika sehemu kubwa sana katika Agano Jipya. Inaonekana alikuwa mishonari muhimu sana, mtume muhimu sana kuanzisha makanisa mbalimbali. Anasema singekuwa kwa neema ya Mungu, mimi sio kitu kabisa. Mungu atusaidie sana. Leo ujumbe wako ndugu yangu, dada yangu, sauti gani unapenda kusikiliza? Ya Yesu ambayo ni kweli, au sauti zingine zinazokuja? Mimi mwenyewe nimechagua, napenda kusikiliza zaidi kuliko vyote vingine, sauti peke yake ya Yesu. Na yeye anakukaribisha, anakukaribisha katika kazi yake kubwa ambayo labda unaona wewe unaweza tu hapa hatua mbili tatu, lakini yawezekana Mungu atafungua njia ambayo huwezi hata kuamini hata kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Mungu ni mkubwa sana. Huyu Yesu ni zaidi kuliko unavyoweza kufikiri, zaidi unavyoweza kuwaza, ni zaidi hata kuliko tunavyoweza kupata katika Biblia, kwa sababu huyu Mungu hawezi kushikika mia kwa mia katika kitabu au vitabu, ni zaidi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neno lake ambaye inatusaidia angalau tuone kidogo. Huyu Mungu ni mkubwa zaidi sana. Yeye anakukaribisha utembee naye, umfuate. Neema kweli, neema kweli. Na kama utafanya hivyo, utajikuta kwamba huyu muovu ambaye anataka kukupiga chenga kwa maneno yake ya udanganyifu, damu ya Yesu imeniweka kwa neema, imeniweka salama kwa neema, kweli neema. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Kadri neno hili itakavyokufikia, uwe mwaminifu kumsikiliza Mungu. Nini anakuambia wewe mwenyewe unajua. Tusimame.